Kabisa hapa tunapenda wageni. Kamete is my very good name. Na kuanzia sasa hivi mpaka wakati ambapo itatimu mida ya saa 4 asubuhi ya leo, tutakuwa pamoja ndani ya kipindi hiki cha Raushwa Nao. Kabla Rachel aweze kukueleza ama kukusabai asubuhi ya leo na kueleza tu kwa haraka baadhi ya vitu ambavyo tumekuandalia. Of course, tuko na the daily updates because you're a Kenyan and because of that you deserve to know whatever that is happening in your country. And then baadaye baadaye tuingie ndani ya Tega Sikio. And today we are having a dilemma, na hii dilemma ndio itatubeba katika mazungumzo yetu ya siku ya leo, kwa sababu kuna vitu vingine vikifanyika unashindwa utafanyeje. And then baadaye kuna that short segment. And do you know ya kwamba kuna baadhi ya maeneo katika ulimwengu huu ambapo jua huwaka saa 24? Yes, have you ever heard about the Arctic Circle? Today that is what we will be showing you right here. Na utaweza kushangaa vile ambavyo maumbile ya Mungu ameyafanya, kwa sababu Mungu anafanya mambo kwa njia ya kushangaza. And then now, of course, our topic of discussion today is inspiration and the wonderful, wonderful songs, na kila kitu kitakuwa ni shwari kabisa. Kama una swali lolote ama kuna kuchangia ungetaka na kuchangia, 0721105105 unatuma ujumbe wa WhatsApp katika nambari hiyo, lakini pia katika nambari hiyo hiyo tunakuruhusu kutuma ujumbe wa kawaida, na pia kuna the short code ambayo ni 23814 ambayo ni free of charge, na pia katika MBCI TV Facebook page ukiweka ujumbe hapo, kila kitu kitakuwa ni shwari kabisa because tuko live, na pia katika MBCI TV YouTube channel official, na kila kitu kitakuwa ni shwari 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 kabisa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunakuomba tu tuweze kuandamana sote hadi tamati.
Jina langu ni Rachel Kahugu. Very, very happy and blessed to be here. Yet another beautiful week, yet another beautiful Monday. I've had an amazing weekend and I thank God for that. I hope that you also have had an amazing, amazing weekend. Now, tutakuwa tukianza hii wiki na punchline, and I know that our God is going to help us. This will be the best way for you kuanza wiki yako. So make sure hujaanza peke yako, call in your friends, call in your neighbors, your family, waamshe, waambie ya kwamba Raushwa iko on air na hapa ni ambapo tunabadilisha maisha by the grace of God. Jina langu ni Kahugu, tutakuwa tukiandamana pamoja mpaka pale 10 in the AM. But in the meantime, you are a Kenyan, and because of that, you deserve to know what is happening in your country.
Ni baadhi ya taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari katika taifa hili la Kenya, na ikiwa ni saa 6 adhuhuri, saa 10 alasiri, saa 1 jioni na pia saa 3 usiku. Undani wa taarifa hizi utaweza kupokea kwa njia iliyo safi kabisa. Natanguliza hapa kwa habari ambapo Rais William Ruto ametambua jukumu kubwa lilofanywa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta katika kurejesha umoja katika kanisa la AIPCA. Akizungumza huko Kasarani wakati wa kusherehekea miaka 100 ya kanisa hilo, Rais Ruto alisema kwamba Uhuru ni miongoni mwa watu ambao walijitahidi kuhakikisha mizozo iliyotishia kuligawa kanisa hilo inashughulikiwa. Rais alifichua kuwa alifuatwa na baadhi ya viongozi kutoka kanisani humo wakiomba usaidizi katika kumaliza mzozo huo. Hata hivyo, alitafuta uungwaji mkono wa aliyekuwa bosi wake, rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta, baada ya kutambua kuwa maswala yaliyopo hayangeweza kushughulikiwa peke yake. Mkuu huyo wa nchi alikiri zaidi kwamba wanasiasa walichangia mizozo iliyolikumba kanisa hilo. Alisema hii ni kwa sababu viongozi waliochaguliwa walikuwa na mirengo tofauti ndani ya kanisa. Ruto alisema kwamba viongozi mbalimbali walikuwa wakishirikiana na Samson Muthuri, Julius Njoroge au Frederick Wang'ombe, kwa vile watatu hao wote walikuwa marafiki zao. Kwa miaka mingi kanisa la African Independent Pentecostal Church of Africa lilikuwa limejaa mizozo ya viongozi wakuu. AIPCA ni mojawapo ya makanisa kongwe nchini Kenya yaliyoundwa na Wakristo wa Afrika ambao hawakuweza kuingia katika kanisa Katoliki wakati huo. Tunasonga mbele ambapo mwakilishi wadi mmoja wa bunge la kaunti ya Samburu ameuawa kwa kupigwa risasi jana na watu wanaoshukiwa kuwa majambazi katika eneo la Soitpuu, Samburu Kaskazini. Hili ni tukio la hivi punde zaidi kutokea katika eneo hilo ambalo linazidi kuwa na watu wengi kutokana na ukosefu wa usalama. Polisi walisema kwamba MCA Paul Leshimpiro aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaoshukiwa kuwa majambazi katika Soitpuu kwenye barabara kuu ya Maralal Baragoi. Alikimbizwa katika zahanati ya Morijo ambako alifariki kutokana na majeraha ya risasi, polisi walisema.
Afisa mkuu wa polisi kaunti ya Samburu Thomas Ototo alithibitisha kisa hicho na kusema kwamba MCA huyo alikuwa akielekea nyumbani wakati watu wenye silaha walipomvizia. Alikuwa na dereva wake ambaye hakujeruhiwa. Mwili wa mwakilishi wadi hiyo ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya kaunti ya Samburu. Polisi wamesema kwamba mwezi uliopita sehemu za Soitpus, Morijo na Angata na Nyekie zimekuwa zikiandamwa na ujambazi kufuatia mashambulizi mengi yanayolenga wanakijiji na hata wasafiri katika eneo hilo. Ototo aidha amesema kwamba polisi wanawasaka washukiwa waliokimbia baada ya tukio hilo. Eneo hilo limekuwa likikabiliwa na ongezeko la mashambulizi ambayo yameweza kulemaza shughuli kwa ujumla. Na katika habari za kimataifa, mpenzi mtazamaji, ni kwamba takriban watu 15 wameuawa na wengine wawili wamejeruhiwa kufuatia shambulio lililofanywa na watu wenye silaha katika kanisa wakati wa misa Jumapili kaskazini mashariki mwa Burkina Faso. Afisa mmoja wa kanisa Jean Pierre Sawadogo ameliambia shirika moja la habari la kimataifa kuwa kanisa Katoliki ndilo lililoshambuliwa. Sawadogo amedai kuwa wapiganaji wenye itikadi kali za kidini ndio waliohusika. Hata hivyo, hakukuwa na tamko lolote kutoka kwa mamlaka kuhusu shambulio hilo. Shambulio hilo ni moja kati ya hujuma zinazodaiwa kufanywa na makundi ya watu wenye silaha katika eneo hilo na ambao wamekuwa wakilenga makanisa na kuwateka nyara viongozi wa kidini. Kijiji cha Essakane kiko katika eneo linalojulikana kama mipaka mitatu kaskazini mashariki karibu na mipaka ya Burkina Faso, Mali na Niger. Baadhi ya taarifa ndo hizo ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari, and of course katika muda wako kupitia MBC Radio, undani wa taarifa hizo iwe ni saa 6 dhuhuri, saa 10 alasiri, saa 1 jioni na saa 3 usiku utaweza kuupokea kwa njia iliyo shwari kabisa. Kwa sasa hivi tunaingia katika sehemu ile ya Tega Sikio, na kama vile ambavyo tumekueleza ni kwamba Tega Sikio ya leo is a dilemma, ndivyo tukaweze kuona mambo pia kule yako namna gani. All right, now sasa hii weekend ambayo ama wiki ambayo imepita imekuwa ni wiki yenye shughuli nyingi and especially katika mikusanyiko ya watumishi wa Mungu.
Yeah.
Of course, ukiangalia kule Nairobi kumekuwa kuna mkutano ambao umekuwa kule katika uga wa michezo wa Nyayo na pia Nakuru Afraha Stadium, na yote imefikia tamati jana.
Yeah.
Lakini leo nafikiri kwamba kuna mkutano wa wachungaji na mtumishi wa Mungu Benny Hinn kule Nairobi bado.
Yeah.
Nafikiri kwamba ni kuanzia saa 9 hapo. Na tunashukuru Mungu ya kwamba Kenya inapata kutembelewa. Jana tuliona mpaka rais, naibu wake na viongozi wengine katika serikali walikuwa katika uwanja huo. Now, katika siku ya leo tumesema kwamba is a dilemma of his own kind ambayo ndio itatubeba mpaka wakati ambapo sasa tunajadili, kwa sababu kuna mambo mengine yakifanyika, nikipata maji nitafurahi sana.
Yeah.
Kuna mambo mengine yakifanyika unajiuliza maswali mengi na mpaka unajiuliza umesimama wapi and what you're going to do and how you're supposed even to do it.
Mm-hmm. Yeah.
Na Tega Sikio hii is about this family that is in a dilemma as we speak.
Okay.
Na familia hii wamelelewa na mama yao kwa sababu baba aliweza kuaga dunia kabla ya mama.
Okay.
And of course sasa baba alipoaga dunia, mama sasa ndiye amebaki, na ni familia ambayo ina watoto wengi. Alright?
Yeah.
Ni watoto zaidi ya 8, kwa hiyo ni wengi.
Mm-hmm.
Na katika watoto hawa kuna watoto wa kike na kuna wale ambao ni wa kiume.
Mm-hmm.
Na huyu mama akawa amejitolea sana katika kuwalea watoto hawa, now that mumewe aliondoka.
Aliondoka.
Na unajua sasa wakati ambapo baba ameondoka katika familia ama mama, hilo pengo kuliziba, it is next to impossible.
Impossible. Yeah.
Na wakati ambapo unasikia Mungu anasema kwamba ndiye baba wa mayatima, ni kwa sababu hilo pengo ambaye anaweza tu kulijaza peke yake ni Mungu.
Yeah. Mm-hmm.
Okay?
Yeah.
But no human being, na usiodanganywa, kama ukapoteza baba ama mama, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akajaza pengo.
Yeah.
Hakuna.
Mm-hmm.
Because atajaribu lakini hawezi.
Watajaribu lakini yeah.
Hawezi kwa sababu everyone ameumbwa. Baba aliyekuzaa hata nani akusaidia kwa njia gani, bado utahisi kwamba ndani kuna space ambayo ilibaki hiyo na iko hivyo hivyo hivyo.
Kuna hiyo vacuum tu. Yeah.
So wakati ambapo ni Mungu tu anaweza akasimama katika hilo pengo na kulifanya hata likuwe bora zaidi.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Kwa sababu wewe akakuumba Mungu, baba yako akamuumba yeye bado.
Mm.
So wewe haumuiti Mungu babu, hata wewe unamuita baba.
Yeah.
You get it?
Yeah.
So yeye tu ndiye pekee ambaye anaweza akajaza hilo pengo. And that is why wakati ambapo kumekuwa na matatizo, and especially when inafika na mahali you lose your loved one, pale ambapo tu unaweza ukakimbilia kando na kutafuta labda wale ambao ni washauri and all that.
Psychologist.
Katika neno la Mungu pia hapo ndipo unafaa kujikita, manake neno la Mungu ndilo liko na suluhu katika mambo yote ambayo tunayapitia.
Yep.
Now this lady, the husband ameenda, so yeye ndiye akabaki na hawa watoto, na ni watoto wengi tu kuwasomesha, mara anatafuta basari, mara sijui anafanya nini, mara sijui anakwenda, sijui anakopa pesa wapi, yani challenges after challenges.
Alienda. Yeah.
And let me tell you, Mungu naye akasaidia hawa watoto wake wakawa kwamba ni watoto ambao kidogo shule wanashikashika mambo. Na kwa bahati nzuri hata wengine wao wakaweza kwenda colleges na wale ambao na wengine wakaenda katika vyuo vikuu.
Okay.
Lakini ni huyu mama kujitoa sana sana. Unajua wakati mwingine mpaka unasema na watu wa kijiji wanasema, "Oh, sijui umewekwa na wanaume," mara sijui wanasema, "Oh, sijui unafanya nini," kwa sababu hawaamini ya kwamba baada ya mzee kuondoka.
Yeah. Yep. Bado unaweza kushikilia familia hivi.
Exactly. But you know the truth is, kuna baadhi ya familia ambazo mume na mke huwa wameshirikiana sana to an extent whereby even if one of them is to go, huyu mwingine atajua how to go around issues and everything will be okay.
To maneuver.
So wakati mwingine unapata mpaka majirani waamini, wanasema hakuna, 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 hakuna.
Uko sure? Wakijua.
But who is God? Of course. So akawasomesha watoto, na wale ambao waliweza kwenda katika chuo kikuu wakaenda, wale ambao walikwenda katika college wakaenda.
Almighty.
So ikafika na mahali hata kuna wengine ambao wameolewa, kuna wengine ambao wameoa. Sasa inafika hapo sasa ameanza kuitwa mpaka grandma. Kwa sababu sasa wakiolewa, wakioa, so wanaenda huko wanabarikiwa pia na watoto, so wakaanza kuonekana sasa familia hii sasa imeanza kupanuka hata na zaidi.
Ina grow.
Na unajua ya kwamba kurecover from kifo cha mtu wa karibu kama mzazi, people are totally different.
Yep.
Why? Kwa sababu kuna yule ambaye atarecover katika mwaka mmoja hati mwaka. Kuna ambaye atarecover in 6 months, kuna ambaye atarecover in one year, kuna mwingine atarecover in 2, kuna mwingine atarecover in 10, kuna mwingine it will never ever happen.
Kuna mwenye hatawahi recover.
And every time they talk about yule ambaye aliwaacha, utafikira kwamba alikufa jana. They will start even crying and even shouting and even, thank you so much, Peter, and even asking themselves so many questions. Oh, aliondoka, itakuwaje? It happens, yeah? And that is why you cannot go judging people. If people are still mourning their loved ones, the best you can do is also to advise them so that they don't end up now in depression and they don't end up now starting to communicate sijui na spirit gani.
Just let them mourn. In depression. Yep.
Na tuliambiwa vizuri na wachungaji ya kwamba those are demons that manifest in form of that person. If you entertain them,
Familiar spirits. Yep.
they'll take you to the grave. But people heal differently. So huyu mama watoto wake hawa wana heal differently. Kuna wenye wame heal, kuna mwingine bado anasema, "Oh baba," kwa sababu unajua na ukweli usemwe, utapata ndio umezaliwa na baba mmoja, lakini huyo baba kuna vile ambavyo kuna connection. Ikifika kwa mama unapata kwamba kuna yule ambaye yuko kwa mama sana, na si kwa sababu hapendi baba.
Sana.
I just don't know how that happens unless we pretend.
Wanawapenda wote. Even parents, although watakangi kusema, utajua tu kuna mwenye ako na soft spot
Eh? Kuna tu akiongea unasikia mambo yake inafanyika haraka sana.
haraka, na huyo ndo mnatend kumtuma mkitaka mama afanye kitu, mnajua mwenye mtatuma.
Yes. Mwambie, mwambie, mwambie ni thao 5, we mwambie.
Mwambie, eh?
Na ni kweli, yeye akienda akisema kwamba, "You know, mom, nini pesa inatolea."
Wewe jaribu useme ni
Kuna mwingine mpaka utatoa mshipa hapo ukilia ukijaribu kumwambia ni 200.
anakuza 200 yote.
Anakwambia ya isho ni nyingi muno.
Eh, Asha. So people are different.
I don't know why, sijui ama inakuanga ni, I don't know, ni kama kubalance love equally, sijui kama inakuanga ni tricks ama ni nini.
Jana, I was talking to someone akona watoto wawili na alikuwa anaongelea firstborn wake, you would think ni yeye tu, ni kaa tu na mtoto mmoja, alafu anamaliza anasema, "Unajua Kahugu, mi nawapenda wote, But huyu wa kwanza, there's just something.
You see? But you can clearly tell. Hata watu wakati ambapo wameanzisha nyumba zao, unapata kwamba kuna yule ambaye akitaka kupiga simu nyumbani, kuna kwenye hiyo simu imepitia mama kwanza, alafu na usalimie mzee, ama mama alafu fadhe yako hapo, simpe nimsalimie.
Yep. Alafu kwanza wanaitanga mzee. Eh.
Na kuna mwingine ni fadhe na usalimie madhe, ama fadhe madhe yako hapo.
Yes. Alafu mom, eh. Mama kwako. Yeah. Na wanajua. Yeah.
Akichukua, "Hey, habari yako?" "Mzuri. Ah, nimesema tu niwasalimie." Na ametoka kuongea na baba yake 30 minutes. Lakini madhe dakika ngapi?
Hata mbili, hata moja saa zingine.
Okay? Mwingine ameongea na mama yake 2 hours, lakini mzee dakika ngapi?
Kwanza ya mama. 5. Uko poa?
Fadhe yako hapo, mpe. "Hai. Ah, ni salamu tu, sina ubaya. Nimesema tu niwasalimie, mko poa?"
Eh. Hiyo dakika 5.
Na madhe ameshinda na simu bedroom, akienda akitoka, ehe, akikoroga, ehe.
Eh.
Lakini mzee, how many minutes?
Na hiyo mmeongelea weather, mmeongelea politics, mmeongelea familia zote mbili.
Period. Mpaka kuna ingine ya kunyamaza, madhe tu anasema, "Ehe, endelea."
Eh.
Lakini ya mzee ikifika dakika 7, hata mzee anaweza enda akionyesha watu simu.
Straightforward.
Ona.
Ile screenshot.
So, huyo mama akawalea, akawalea, akawalea.
Yeah.
Sasa kama venye nimekuambia, kuna wale ambao wameoa, kuna ambao wameoleka. Now, unajua dunia hii ina changamoto sana. So wakiwa wamekaa hivi wakaanza kurealize ya kwamba mama ni kama anabadilika. Si vile ambavyo huwa anaongea ama tabia, but afya. Wakawa wanaulizana, "Wewe unaona aje madhi? Nilikuwa huko last week na sijui naona madhi akikaa aje." Do you know sometimes you can look at someone,
Yeah.
you may not say kama ni macho imefura ama ni nini, but you are sure Recho si huyu, hakai Recho.
But unaona tu there's something is not right.
But now because you cannot really say something, unanyamazanga tu.
Yeah.
You know? So walikuwa wanakutana wanasema, "Ai, mimi sijui naona madhi akikaa aje."
Kuna kitu. Yeah.
Wanaulizana aje? Hebu ukienda wewe muangalie vizuri. You know? Huyu mwingine akienda, by the way, wakiongea yeye haoni issue. So akitoka huko anaambia hao wengine, "Ai, hapa."
Mimi sikuona ka kuna hii.
Anamwambia, "Hapana, angalia madhi vizuri." You know sometimes hata wanaenda wanaongea na mama napo, anatoka nje anapiga anasema, anamwambia, "Muangalie vizuri uso, utaona ni kama sijui ni kama anafura kwa mashavu, kuna venye tu anakaa. Hebu muangalie tu." Anaangalia yeye haoni. Lakini yule mwenye alikuwa huko anaona.
Yeah.
Ndivyo kidogo hata wenye hawakuwa wanaona wakaanza kurealize ya kwamba mama ameanza kukaa ni kama mweusi, ameanza kuwa sijui aje, mama anaanza kukaa ni kama anachoka choka, mara mama ni kama ako na mood swings.
Kuna kitu.
Kuna wakati ambapo atakuwa very happy kidogo, kuna wakati ambapo tu atakuwa amenyamaza, kuna wakati atakaa ni kama ako angry, then kidogo kidogo akaanza kurealize ni kama mama ako absent minded.
Yeah.
Mnaongea naye hivi, akaanza kuona ni kama mama anatafuta mambo sana. Unajua tukiongea na wewe, there's how I can talk to you na uone Kamete is off.
Yeah. Hauko hapa.
Mpaka unamuuliza, "Okay, is your mind here?"
Uko sawa. Yeah.
Anakwambia, Yeah."
But you can tell.
But unaona anatafuta tafuta kitu ya kukwambia. Sometimes all of a sudden ame lose interest. Kuna mambo ambayo ulikuwa unajua ya kwamba yanamfurahisha, all of a sudden ame lose interest tu.
Yeah.
Hako tu. Ndivyo akaanza kuona. So wengine hapo wanasema hapana, hata nyinyi ni uzee. Wengine wanasema hapana, kwani yeye ndiye mzee? Alafu unajua wanaanza kulinganisha, kwani yeye ndiye mzee kuliko mama nani?
Ah, ehe.
Hapana. So kidogo huyu mama akaanza kulalamika, mara anasema sijui kichwa, kidogo kidogo anasema sijui alienda kulima, sijui akafila aje. Kidogo kidogo akaanza kusema nakula chakula natapika.
Ah.
Do you know it's funny? Before people decide to take someone hospitali akaangaliwe, I don't know for whatever reason.
Wanakwanga wamemtibu, wamekuwa madaktari.
Yes. Anaambiwa nafikiri ni sukuma. Unaona sukuma?
Achana nayo.
Hebu jaribu kubadilisha uachane na sukuma.
Jaribu cabbage.
Wakajaribu, wakajaribu, mama anasema siku hizi nikikula natapika tapika. Lakini hata yeye haisemi akiwa serious. Ni tu she's just casual, like that. Kidogo akaanza kusema, I just don't know why nikitembea naanza kufeel ni kama nina hema, mara sijui nini. And they're like, so ndivyo mmoja akaanza kusema, mam, na sio hospitali ukaangaliwe. Anasema, ah, itaisha tu, I think tu niko na mawazo mengi, unajua sasa pia baba yako venye alienda, niko na nini na nini. Ai, Wakaanza kuona hapana, sasa ameanza sasa kuslim, anaanza kuslim na ni kuslim yenye hajapanga.
Ah. Mm. Yeah.
Wakaanza kuona ya kwamba hey, wakaanza kuona ya kwamba akivaa mavazi, akivalia mavazi yake kama ni sweta imeanza kuwa baggy baggy.
Imekuwa kubwa. Aha.
Ah, wakasema hapana, hapana.
Hii ni serious sasa.
Madhende akaangalia, mara anaanza kusema ati akiangalia hivi TV anaanza kuona ni kama tu vitu ni kama haoni vizuri, sijui mara anaanza kusikia ati nilikuwa hey, kwa kanisa leo tukiimba, wacha nikwambie, tulikuwa tumesema hivi tukiimba, nikaanza kusikia ni kama kanisa inaenda hivi.
Aka.
Ndivyo akasema hapana, mom, enda uangaliwe. So they became serious.
Aha.
Mom, go get checked. Si ako peke yake, si hao sasa na wachache wenye wako huku na some, so you sasa ina depend.
Yeah.
Wengine hata wale ambao wana insist sana wakiwa mbali, wakienda, that's the end of that conversation.
Eh.
Mpaka siku tena.
Watakuja.
Let me tell you, one day they woke up. Sasa wenye wako hapa home, they woke up in the morning.
Mm. Mhm.
Kuamka, walikuwa wamejua mama yake anaamkaga 6 in the morning. So ameamka, lakini madhe hajaamka, and ni kama madhe hajaamka.
Mhm. Mm.
So one of them akasema, na leo madhe amelalala aje? So around 7 ndivyo akaenda akabisha kwa bedroom. Unajua kule mashambani vile ambavyo amelelewa ni kwamba chumba cha kulala cha mzazi, wewe ndio umeingia tu pa.
Sacred. Yes.
Mami, hapana, unabisha.
Mm. Unok. Yeah.
So akabisha, mami, mam, mam, no response. Mam. Sasa akatoka, unajua kuna kunock hii, but ikifika hii it's more.
Eh.
So pa pa pa, mam, mam, mam.
Eh. Ai.
Kusukuma mlango, kwa bahati nzuri huku umefungwa kutoka ndani, mlango ukaingia ukafunguka.
Aha. Ukafungua. Mhm.
So alikuwa ni wa kiume, akasema sasa si mama amelala labda amevalia mavazi yake ya kulala acha niite my sis, yeye ndiye anaweza.
Mhm. Kuja muangalie.
So akaenda akaambia, we hebu enda kwa bedroom ya madhe, cause nimekuwa nikimuita hajaitika, nimesukuma mlango na nini, na sasa juu mi sijui amelala aje, wewe ndio ka.
Ende muangalie.
So that's when now sasa huyu mdema akaenda akaingia, sasa akampata pale kwa kitanda, mami, mam, mam, mam. Ndivyo akasikia anaitikia maili 7.
What?
Anaitikia maili 7. Unajua maili 7 wewe ukiwa hapa?
Anitikie uko.
Eh?
Eh.
Kuna maili 10, kuna maili 6, katikati ya maili 6 na maili 10.
Eh.
Ako hapa, I think kunaitwa Akuisi, ako mahali hapo.
Somewhere there. Eh.
Yaani anaitikia huko.
Mm.
And then akaona amesweat.
What?
And of course, definitely akajua
There's something here.
zile signs ambazo tumekuwa tukiona finally sasa ni ndivyo akasema, oh, kujeni, simkuje, madhe ni mgonjwa.
Mm. Ndio hizi sasa.
Wakakuja mami, wakaanza wasi mkupiga kutafuta nani ambaye ako na gari, tumpeleke hospitali nini nini nini. Akakuja akachukuliwa, wakatafuta mpaka gari, mama akawekwa ndani, akapelekwa hospitali, akapelekwa hospitali.
Hospitali.
So kufikishwa hospitali, vile ambavyo alivyofika hivi na katika hali ambayo alikuwa, of course madaktari wakamchukua kwa haraka sana, maanake waliona kwamba huyu ni kama yes, Are we still on air?
Yeah. Critical case. Oh, okay.
Okay, I'm being told ya kwamba we are still on air.
Okay.
The stima kidogo ime misbehave. So wameenda huko, wamefika hapo, amechukuliwa nini, amewekwa, ameenda kufanyiwa vipimo.
Yeah.
Now, ladies and gentlemen, make sure that we can see ourselves from the monitor. Now, ladies and gentlemen, funga mshipi.
Mm. Okay.
Umefunga mshipi?
Uh-huh.
Madaktari kufanya nini nini, ndivyo ikagundulika.
Mm.
Kumbe all along huyu mama wakati walianza kuona mara anachange hivi, mara sijui amekaaje, mara sijui ni kumbe nini nini ilikuwa inamnini pole pole saratani.
Mm-hmm. Mm. Nini? Cancer.
Yes.
Uh-huh.
Okay?
Mm-hmm.
Kumbe hizi signs, mara akachoka, mara sijui na nini, mara sijui akaona kama vitu picha zinasonga, mara sijui katembea kahema, mara, kumbe. Na unajua kwamba saratani ni za aina nyingi.
Yeah.
Kuna ya tumbo, kuna ya koo, kuna ya damu.
Mm. Kuna ya damu.
Saratani ni za aina nyingi sana.
Mm.
Ah. Kapatikana nini?
Cancer.
Na kansa. Now, that changes
Mm-hmm.
Everything.
Everything.
Literally.
Sasa watoto wake wameanza kuja kuona mama ako hospitali. Ako hospitali saa hiyo. Kila mtu anakuja anamuona, oh mom, una feel aje, oh mom. Hey, nini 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 nini. Madaktari walipo sasa kupima imeingia mpaka wapi, akaona kwamba haija progress sana. It is something that can be worked on.
Managed. Okay.
Tumeelewana mpaka hapo? Akaambiwa now tutaanza kureschedule your treatment, okay? Ndivyo tuone vile ambavyo utaanza nini nini, ndivyo tuone kama tutaiarrest
Mapema.
mapema. Okay? So hiyo time yenye alikuwa hapo akatreatiwa na akastabilize, and of course the doctor akasema unaweza enda alafu unale based on the sessions.
Naleta. Okay.
Hey, hey, hey. But sasa wakati ambapo hii conversation inakuwa ina mama yeye hakai ni kama ako ndani hiyo conversation sana. Watoto ndio sasa wanafuatilia because that is their mother.
Yeah.
Oh, that is their mother. Hey, session zingine zingine utakuwa unakuja, hey, mama asemi ndio ama la, na mama haongei sana.
Yako tu.
We, ati nini?
We.
They went home. Samepewa session. They went home. Walipofika nyumbani, ulifunga mshipi? Mama akasummon watoto wake wote. Kuanzia first born
Mpaka last one.
mpaka last born. On a Saturday.
On a Saturday.
Yes, akasema kila mtu akuwe wapi?
Nyumbani.
It is an emergency family gathering.
Meeting.
So wakati ambapo wamekuwa summoned, wakajua kwamba it's a way tukutane so that now we can brainstorm on how we are going to raise finances for the same, because Rachel, treatment is very expensive.
Yeah. Yeah. Especially for cancer.
Exactly.
Yep.
So they met. So akasema hiyo Saturday walikuja wote. Unajua sasa ukianza kusikia mumezika baba, sasa mama ndio walikuja wote.
Yeah. Yeah.
Mumeona vile ambavyo mama ameteseka na nyinyi nini, walikuja wote.
Wote.
Wakafika. So kufika sasa unajua si nyinyi watoto wa huko. So hakuna kujifanya mgeni hapo.
Mko nyumbani.
Ni kufika nini kidogo kidogo, hii kuna wenye wanachota maji, kuna wenye sijui wanapasua kuni, kuna wenye sijui wako kwa shamba kufanya nini, kuna wenye sijui wanakamua ng'ombe, sijui kuna wenye wanafanya nini, kuna wenye sijui nini nini.
Yeah.
Then kikao kikafanywa that Saturday jioni. Sasa hapa ndipo kuna maneno. Umechukua maji yangu? Okay.
Hai, sure.
Sasa hapa ndipo
Maneno.
kuna maneno. So they met. So amenyamaza sitting room. Kitu saa 2 after amekula supper.
Yeah.
Ushasikia chakula imebadilika yote imekuwa maji.
Aha.
Wamekaa chini. Mama akasema, now niliwaita na ninafurahi sana ya kwamba
Mlikuja nyote.
mliitika na mmekuja nyinyi wote. Na wenye mumeoa na wenye mumeolewa. Nikasema sitaki mkuje hapa na hao. Nilikuwa naita watoto wangu specifically kwa sababu nyinyi ndio nimezaa.
Kuja nyinyi tu.
Sijazaa bwana zenu ama bibi zenu. Nyinyi ndio nimezaa.
Nimezaa.
But mlifanya vizuri, mmekuja mpaka na wajukuu nimewaona. Nyinyi wote mnajua ama hamjui what happened the other day. And now you see, wakati ambapo mtu mgonjwa, the way they choose to address you, because sometimes probably they are in denial, when usikuwe hard on them.
Yeah.
So sometimes unaona ni kama kuna hasira, ni kama kuna nini, ni kama anakuongelesha very authoritatively. So uweze kumwambia sianze, no, you just yes, unaenda tu yes.
Yeah. Be the bigger person. Relax. Yeah.
So mama ndiye anaongea. Si mliona kile ambacho kilifanyika? Swali lingine ambayo niko nayo, baba yenu ako hai?
Surely.
Si ni mama yao anaongea.
Okay.
Mama anaweza sema kile anataka. Si alikuwa bwana yake?
Anything. Yep.
Karibu niseme ati bwana yenu. Baba wewe ndio unani confuse. Baba yenu ako hai? Sasa jibu kama mtoto.
Samburu Rajab. Hayuko.
Hakuna hivyo, ni ile ya kujibu na vichwa. You know that's a very funny conversation.
Yeah. Intense.
Mnajua nini iliua baba yenu? Yes, we know. Alikuwa na nini?
Cancer, of course.
Cancer. Good. Now, sasa umefunga mshipi na unielewe, sasa wewe ukinielewa nitajua nimeeleweka huko. Okay?
Yeah.
So ukisikia any confusion, please clarify. Okay? Si kuna hiyo miaka yenye tulimzika na hiyo miaka yote amekuwa. Yes. Mimi sasa mama naongea. Mimi baada ya kuchunguza sana, kuna kitu moja niligundua ya kwamba kabla treatment haijaanza, baba yako hakuwa na shida. Wakati alianza hiyo treatment, hapo ndipo shida ilikujia. Na baba yenu akasorota afya, akasorota, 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 akasorota. Na wewe unacheka kwa meeting very serious. Tukutoe nje.
Haya, ehe.
This is a very serious meeting.
Akasorota?
Don't look at him.
Okay.
Look at me.
Ehe.
So akasorota, akasorota.
Akasorota.
Sasa mimi ninakwambia venye these are reported speech. Okay?
So akasorota afya.
Mpaka finally baba yenu amefanya nini?
Akaenda.
Ni kaburi yake iko nje ama si yake?
Ni yake.
Ni yake. Sasa nimesema hivi, na ukishasikia mzazi sasa ameingia hiyo lane.
Yeah.
Just know whatever follows.
Ni final decision.
It's not something that you agree with to begin with.
Yep.
Like what the electricity is doing. Are we still on air? Okay, I'm being told like kwamba we are still on air.
We good? Okay.
I'm being told kwani kuna mtu anafanya hii switch ya nini ya national?
Leo. Ati anafanya nini?
Nani wanacheza na switch? Okay.
Eh, ni nini?
Ushaona ingine au kuona ingine siku zilipotea alafu wakaleta kamim. Ati kidenge je.
Eh. Oh!
Did you see that?
Eh, kwa giza. Alafu anasema ni watu wa nini?
So, nimesema hivi. Ati nini?
Nimesema hivi.
Nimesema hivi. Mtu yeyote awe ni mtoto nimezaa ama ni mwenye sijazaa, asijaribu tena siku ingine kunitajia mambo ya hospitali hapa.
Meaning?
Muniache na ugonjwa wenye niko naye.
Akae nyumbani.
Nina imani Mungu atafanya nini? And of course, see, we have faith.
God heals.
Listen.
God heals.
God heals.
Yes.
Sasa wachia hapo.
Okay.
Hey, don't add anything.
Okay. Okay, I'm trying.
We are in a meeting.
Uh-huh.
Why are you trying to act like the firstborn?
No, I'm not trying.
Na watoto wake wewe ukihesabiwa, wewe uko maybe yes, you know?
Uko last born hata. Uh-huh.
So amenyamaza tu. Akasema nisisikie anyone mentioning to me about kwenda hospitali.
Kwenda hospitalini.
God is going to God is going to
To heal me. Heal me.
So akaangaliana na akasema hiyo ndio nimewaitia. Lakini pia ieleweke. Ati lakini pia
Ieleweke.
whoever will pretend to be I don't know what na mjaribu kuniforce kwenda hospitali, cursed is him or
How?
cursed is him or her.
Or how? Oh, okay.
Mumesikia? Sasa huo ni mama anauliza. Mumesikia? Sasa wewe ni mtoto jibu. Mumesikia? Hiyo ndio
Right.
nimewaitia. Now,
Tunaweza uliza maswali ama ni final decision?
mama hajamaliza kuongea.
Okay.
Akasema that is why I called you here today. And of course maswali yakaulizwa venye unasema. Because hawa ni watoto wake.
Yeah.
So ndivyo yule mkubwa akasema, but mom, mimi niko na swali hata kama wengine hawatauliza. Why would you want kukaa hivyo? Ye tumeambiwa hospitalini ya kwamba ile level yenye yuko, that cancer or the cancer cells zinaweza kuwa arrested mapema and will be okay and within a very short time ukuwe declared cancer free.
Yeah. Utakuwa sawa. Yeah.
Akasema si ni mimi nimekwambia, hiyo ndio msimamo yangu. So yeyote ambaye ananitii ajue huo ndio msimamo wangu, nikiwa hai na nikiwa nimekufa.
Ai, okay.
By the time anaenda kusema na akasema nimeenda kula.
Kulala. Si ilikuwa usiku?
So ashamaliza.
So that question that you wanted to ask ilimpata akiingia bedroom. So she never even responded. Now, ulikuwa umefunga mshipi, kaza vizuri because something else is coming. The following day, si ni Sunday?
There's more.
Si of course wameanza kutoka na kuenda, so kila mtu njia zake. Sasa wakiwa wameshtuka na kusema sasa hii ni mambo gani? Na wengine wanasema hapana, baadhi ukisikia akiongea si anajua kenye anasema, kwani nyinyi na nyinyi si unajua venye ma siblings huwa wanaongea. Mnaona kama madhe ni mtoto, si anajua kenye anawaambia. Nini nini nini, wakaanza kuondoka nini nini nini. Now let me tell you, after some months the situation started to deteriorate.
Get worse.
Akaanza kuwa weak, akaanza kushindwa kufanya kazi.
Na bado amekataa kabisa kupelekwa hosi.
Alifanya kikao ama hakufanya?
Alikuwa serious.
Hey, I'm asking you. Kikao kilifanywa kikufanywa?
Kilifanywa?
Mliitwa nyinyi wote ama hamkuitwa? Si mlikuja mpaka na watoto wenu?
Yep.
Okay? Mlienda kuuliza swali, si mliona akiingia bedroom ama hamkuona? Na imefika mahali whereby she can barely recognize anyone. Ako na maepisode, anaweza kujua na anaweza kosa kujua na nini na nini na nini na nini, and now she's seriously sick. But one thing, wakienda kumwongelesha, the first thing anawaambia, "Remember what I told you, nisijaribu kupelekwa hospitali, wachaneni na mimi."
Na mtu.
Do you know now, right now, watoto ndio wanakaa ni kama ndio wagonjwa zaidi because they are seeing their mother, okay, akichungulia kaburi day after.
Getting worse. After day. Na hakuna kitu yenye wanaweza fanya wampeleke hosi. They can't change her mind or something.
So they are coming and having a conversation and going to her na kumwambia, "You know, mom," with anasema, "Vile nilisema, sitaki kwenda hospitali ya mtu, wachaneni na mimi.
Nilisema.
God is going to heal me."
Bado anaamini atapona.
Are we together? Wanamwambia, "Hapana mam, hivi ambavyo nini nini." Wakasema, "Venye niliwaambia, whoever is going to attempt to take me to hospital, cursed is he or she."
They are cursed. Or she.
Now legeza mshipi kidogo tu.
Okay.
Sasa miongoni mwao siblings kuna the ones who are going as per the mom's stand na kuna wenye they completely disagree with her.
Okay. Okay.
So wamekuwa ni kama kambi ngapi?
Mbili.
Kuna wale ambao wanasema hatuwezi kaa hapa tuone mama akigonjeka and finally after tukiona yetu inue ya kwamba we have facilities that can.
Akigonjeka. Yeah. Anaweza Can treat her.
Wengine wanasema mwenyewe ndiye alisema ya kwamba hataki kupelekwa hospitalini na amesema ya kwamba she has faith that God is going to heal her.
Sasa. But si atamheal kupitia madaktari.
Aliwaambia hivyo before she got serious, na hata saa hii she still says the same thing.
But
So mama aachanwe naye.
yani ni siblings ndo anasema hivi.
Yo!
Our learned sibling.
Hey! Wanasema before she got serious alituita family meeting and she explained everything.
Hey.
Na mpaka saa hivi venye anafika maepisode za kusahau na kujua na nini, she still says she doesn't want to go to the hospital, and anyone who attempts to take her to hospital by force, cursed is him or her.
Na si wangoje akisahau ampeleke hosi. Na wasiambie our siblings wengine.
Now the question is, what are they supposed to do?
The issue is the siblings are not agreeing.
What are they supposed to do? Is it possible for them to just disregard whatever she said na waseme ya kwamba Mungu huko mbele mbele utajua kwamba we acted out of goodwill?
Because they can't just sit there. But hata wakiamua hivyo bado kuna our siblings among them wenye wako like hapana, hamwezi mpeleka hosi.
There you go.
Because now kama the siblings wangekuwa on the same page, it would be easier.
Now,
Now, these siblings, they're not even agreeing to start with.
do they honor whatever the mother told them and has been telling them, or do they just say kama mbaya
What had I? Mbaya.
na wampeleke hospitali by force?
Sasa watampeleka half sibling.
It is so depressing.
Yeah.
They have tried to involve other family members. Wamekuja, but mama yuko pale pale. Nikijaribu nipelekwe na anyone kwa sababu mumemtafuta na mkamwambia hivi, curse be on you.
Wacha tupate from our viewers.
Mom, kwa nini?
What do you think?
Because I know God is going to help me.
But si God hutumia madaktari.
But now, day by day, she's becoming weak, weaker, weakest.
Now, cha tupate kutoka kwa watazamaji wetu.
Kama ni mama yako ungedu?
Tell us, ungefanya nini?
That's a question. God forbid, si yeye.
Tuambie katika nambari zetu 0721105105 23814, MBCI TV Facebook page and also on YouTube, MBCI TV official YouTube page.
Sasa mbona unajamii huo mama?
Kwa sababu mama anafikiria Mungu anaponya. Okay, yeah, Mungu uponye, but anatumia madaktari sometimes. Again, mimi hata sina shida na mama, niko na shida na siblings. You want to tell me these siblings, they're very well learned, wanajua, but wameamua tu, you know what? Juu mama alisema akae nyumbani, wacha akae nyumbani, just like that.
Wanasema because si yeye ndiye alitusummon.
But si unaona anakuwa mgonjwa.
Na akasema ya kwamba yeye ako sawa na Mungu wake atamponya.
But si mnaona anakuwa mgonjwa?
Why do you want to do against her wish?
It's not about her wish right now, it's about her health.
So what do you think they should do?
Waagree wampeleke hosi.
So hawaja agree, what do you want them to do?
What? Au wenye hawaagree wakae tu huko, au wenye wameagree kupeleka mama.
Ingekuwa ni wewe ungedu.
Imagine mimi ningempeleka tu hosi.
So kama itakupata ikupate, kama itakupata ikae.
Inipate huko mbele. Akiwanga amepona, tukwange tuna fight na kuomba Mungu basi asikubali kesi zitufikie, but tukiwa na mama hapo akiwa sawa. Siblings tuta reconcile. I don't know. Nyi tuambieni what would you do, but for me that would be it. Ninge stick bado na aende hosi.
Aende hata kama ataenda kikulaaniki kwa ambulance, aende akikulaanianga huko.
Aende. Yes. Ehe. Akipona atani bless.
Okay.
Yeah.
That is you now.
So that is very personal opinion.
All right.
So nyi tuambie what would you have done? Text us katika nambari zetu 0721105105 23814 or MBCI TV Facebook page and MBCI TV official YouTube page. Usiende mbali, we'll be coming right back. Tumesema leo tunaongelea katika ile segment
Yeah. Kule ambako jua linawaka saa 24 katika misimu mingine, si misimu yote.
24 hours. Yes.
Unapata because ya kutwist kwa mhimili wa dunia. Unapata imetwist towards the sun. So hata wakati ambapo kuna ni rotation of the earth.
Yeah, of the earth.
Yes, unapata pale juu hakuna vile ambavyo jua lina so linasalia kuonekana katika ile eneo. So wakitaka kulala ni kufanya tu curtains hivi, unalala, unaamka jua imekaa.
Yeah, wanalala.
Hey, nina na mimi nyasha tuko.
Yeah. Najua bado iko juu.
Yeah, iko juu.
Na niliona pia kuna ingine yenye kuna giza 24 hours.
Yeah, wakati huko kuna so
Wakati huku jua iko 24 hours, kuna huku mahali and also kuna mahali jua iko anyway. I think
mwelekezi, do you have it? He does.
kuna mahali wanakuanga na jua for only 4 hours a day.
Yeah, very few hours and then that's it.
Yeah, very few hours alafu
Yeah. Kuna kwingine kumeishi snow, come rain, come sunshine.
imagine.
Now I may adapt. I was,
Yani wako tu na winter all their lives.
yeah, I was watching a documentary and even how those kids go to school.
Yeah.
Na lazima I think sijui watokee saa ngapi because apparently kuna wakati inafika baridi inakuwa nyingi sana.
Jioni sana, yeah.
It's just white kila mahali. Nje white, everything white.
Na imagine wameadapt.
Ikifika ni kuoga nao, hapo ndipo nikasema eh. But sometimes I feel like I will really want, before nizeeke, ningetaka ku experience some of these things. Aki, honestly speaking, ningetaka niende huko kwa hiyo Arctic Circle, ningetaka niende huko kwenye snow inakuwa 24/7, ningetaka niende huko kwenye giza nini.
Okay. Yeah. Hey, mi hapa kwa snow ya 24/7 ndo sidhani.
I would really love to.
Hey, snow ya 24/7 I'd just go for 2 hours and then I'm like, cheers, see ya.
I will really love to. So tupate hiyo segment and then tukirudi hapa tutapata hiyo segment and then tukuonyesha vipindi ambavyo tuko navyo, and then after that now tutarudi hapa tuulize waamue kudisregard msimamo wa mama wampeleke hospitali ama waseme now that she has faith Katika Mungu ambaye anaamini, then God is going to come through for her. What's your take? Nataka ujiweke kama angekuwa mama yako. Wacha kumuona akiwa mama ya huyo. Kama angekuwa mama yako, ungedu? Thank God is not your mother, but kama angekuwa ndo yeye, na tuseme atakuwa yeye, ungefanya nini?
Nini?
Don't go too far.
Too far.
Kuna maeneo kadhaa duniani ambapo unaweza kupata mwanga wa jua kwa saa 24 nyakati fulani za mwaka, na mojawapo ya maeneo yanayojulikana sana kwa tukio hili ni eneo linalofahamika sana kama Arctic Circle. Katika Arctic Circle, tukio la saa 24 za jua hutokea wakati wa miezi ya majira ya joto, haswa karibu na wakati wa majira ya joto ya Juni. Jambo hili linatokana na kuinama kwa mhimili wa dunia na mzunguko wake kuzunguka jua. Kwa sababu ya kuinama huku, wakati wa miezi ya joto, ulimwengu wa kaskazini huinama kuelekea jua na hivyo kusababisha maeneo ndani ya Arctic Circle kupata mwanga wa mchana kwa muda mrefu. Kadri unavyokaribia nchi ya kaskazini, ndivyo muda wa mchana unavyoendelea kuwa mrefu zaidi na hatimaye kufikia kilele cha jua la usiku wa manane, ambapo jua hubakia kuonekana hadi usiku wa manane. Onyesho hili la kipekee hutokea katika maeneo kama vile Norway ya kaskazini, Uswidi, Ufini, Iceland na sehemu za Canada na Alaska. Ni tukio la asili la kuvutia ambalo huvutia wageni wengi ambao wanavutiwa na wazo la kuona mchana saa zote 24.
Experience a journey of spiritual elevation and immerse yourself in the most uplifting worship moments. Watch the Best of Worship Culmination every Saturday from 3 p.m. to 5:30 p.m. It's an awe-inspiring event featuring anointed worshippers and going beyond the studio to connect with young souls eager to embrace the divine presence in educational institutions. Get ready to elevate your spirit and embrace the true essence of worship with Maria Omondi and her incredible team of worshippers. Are you ready to unlock the secrets behind successful career choices? Join us for an eye-opening journey as we delve deep into the minds of professionals from various career fields.
So what is your take on employment?
I think that employment has been misdefined.
Don't miss the insights and the knowledge that will equip you for your success. Meet the HR every Friday from 8:30 p.m. with Sylvia Wanja. And remember, there is no luck in career, but it's when opportunity meets preparation. Get ready for non-stop adventures and lots of fun! Each episode is packed with engaging stories, vibrant animations, catchy songs, educational session, and unforgettable moments.
She sells seashells at the seashore. Sea. Hey!
We inspire and empower young minds as we develop important life skills while having a blast. Join us every Saturday on your favorite channel from 9:30 a.m. as we have an amazing time. Don't miss out!
This is MBCI TV, MBCI Radio, kitu ambacho kinabadilisha maisha by the grace of God. And the show on air is SNS and is saved and sound.
Amen.
That was my ultimate plan.
Ya Jesse haja decide bado, atatuambia next week.
Ah, nimekumbuka. Hapana, hiyo ni kubwa.
Swimming is very random.
When was the last time uliguza maji?
Jana.
Ah,
Maji mingi kuliko karai.
Yesterday.
ni wewe tu.
Brother, this is the place where you connect with me, yeah?
Let me share something that you and JC have in common. As in,
That is now that one.
It changed, man.
Now that one.
yeah.
It
So
Now that one.
changed.
responsibilities will change whereby sasa wewe una chip in kwa Christmas, as in you have to be part of that budget.
Natoa ngapi?
Tunafaa kula nyama inatoshana sijui na hii ngumi.
Hey, okay.
Ah, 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 ah. We can't do this.
You try to explain something that you are not understanding.
Anyway, as someone, nyinyi wengine mkilia huku mnacheka mpaka mnalia.
Ah, sasa no. Ah.
I'm not doing that.
Back to what I was saying, because it was just a moment of being happy. Anyway,
Grace and peace.
MD kidogo.
Huyu bado ako na stori za nyama.
Dakika moja.
SNS with Rachel Kahugu, J. Huha and E, the DJ.
The Virtuous Woman Show brings to you authentic stories from all women of all walks of life.
You start going to the bar to watch football.
Yes.
And it started just as going to watch football.
No, I was intentional.
Why do you want to kill these babies? And I'm looking at him and I'm asking, what babies?
Through their experiences, we are able to enlighten and encourage each other.
He strangled me, pushed me to the ground, and the first thing he asked for was my M-Pesa PIN.
He proposed, and that's when I said, mm-mm.
People will come to understanding and knowledge that this one, she's not just a religious woman. She's a called woman.
Catch the Virtuous Woman Show every Sunday from 6 p.m. with Sheila Juma.
In a world filled with secrets, betrayals, and unexpected twists, two sisters are about to collide in ways they never imagined, lighting a fire that will shake their lives to the core. And now, there's the old cycle of pain and betrayal.
Wacha kuniambia hujaiba pesa na umeiba pesa kwa nyumba yangu wewe. Iko wapi pesa?
And yet, a new challenge is at hand. Join Hadassah on a journey of redeeming her destiny every Sunday at 7:30 p.m.
Waridi Jangwani.
Marriage is not a mark of completeness, nor is singlehood a mark of incompleteness. Most people look forward to married life, but when is the right time to start a relationship?
The two shall become one, isn't it? A man should not do this, a woman should not do this. I would say, unless it is a function. These others can be negotiated.
Marriages are meant for us to enjoy and not endure one another.
For better, for worse. That is what we call an affirmative covenant. You know, are we showing fidelity?
Don't miss the Marriage Classroom to learn more about relationships and marriage.
Relations in a relationship that is not yet in, joined together, you are not in marriage, is a no-no. It will never be right now, it will never be right tomorrow, it will never be okay, even in the future.
Every Sunday, only on MBCI TV.
Kilimo ni uti wa mgongo katika uchumi wa kitaifa. Akili Shambani inakufunza mbinu mbalimbali za kilimo cha mimea na ufugaji. Tunavuka milima na mabonde kukuelimisha mengi kuhusu ubunifu na teknolojia katika kilimo. Yote 9, 10 ni masoko, nayo je?
Tunahusika na mkulima kutoka kwa shamba hadi sokoni.
Fahamu haya na mengine mengi kuhusu kilimo kwenye Akili Shambani kila Jumatano saa 1:30 usiku, ukiletewa nami Enaeli Mlinga.
For startups and magnates,
the best way of marketing is by word of mouth. So the best way to encourage word of mouth is proper execution.
Taking risk, that one is inevitable. That is the first initial thing that you need to have.
Join us as we explore the exciting world of entrepreneurship, innovation, and business strategy.
You must do it with many people. You can't do it yourself. So you need to assemble a team that will deliver your vision and take the company to the next level.
Business Plus is your go-to source for expert advice, insider tips, and inspiring success stories.
The only way you can actually be able to solve problems faster is if you encounter many problems, so it becomes easier.
With me, Rachel Kahugu, every Monday at 7:30 p.m. Remember, business is more than meets the eye.
Hi there, my name is Perpetual Nyambura and I love cooking. We all love art and we all love good food.
Pia ukiwa na passion ya upishi, hii inasaidia sana kwa sababu kuna watu hupika just for the sake.
Yes. Mlo Wetu introduces you to creativity in meal preparation. Don't miss a fresh episode of Mlo Wetu.
Kila Alhamisi 7:30 to 8 p.m.
Marudio yake iko hapa, that is Friday from 2:30 p.m. to 3 p.m. only on MBCI TV.
Usimiss kwenda mbinguni. Madhwiti na makeki. This is serious.
Doctrines continue to differ.
So let everybody examine their doctrine.
Debates are on the rise.
Sodom, this was the same thing that is happening today.
And the information is plenty.
People go to the wrong sources expecting to get the right answers.
Amidst all these, what is the truth?
This judgment is not based on sin.
The Bible is clear, and there is an answer for every query. Ask the Ministers of God Show every Saturday, 8:30 p.m.
We are back and Mungu ni mwema. Tumekuja hapa tuangalie baadhi ya jumbe ambazo zimeingia kuhusiana na tega sikio hiyo. Kama vile ambavyo tulikueleza ni kwamba is a dilemma and maybe our monitor itawekwa in a way that Rachel will be able to see it in a good way.
Yep.
Ndivyo tuangalie baadhi ya watu kile ambacho wanasema kuhusiana na tega sikio hiyo. Na tumesema kwamba ujiweke katika viatu vya watoto wa huyu mama. Kama wewe ndo mzazi wako angekueleza kitu kama hicho, na akatoa mpaka msimamo thabiti, msimamo mkali wa kusema kwamba hata ukijaribu kumpeleka hospitalini hata laana atakuachia.
What would you have done?
Na anasema kwamba yeye ana imani kamili kamili ya kwamba Mungu wake atamponya. Je, wewe ungechukua hatua gani? Nakumbuka kama vile ambavyo umesikia Rachel anasisitiza hapa ni kwamba hata katika hii familia these siblings they are not united. Kuna wale ambao wanasema kwamba watii sheria ya mama, lakini kuna wengine ambao wanauliza tutamwangalia mama anakufa tu tukiwa hapa eti kwa sababu alisema ya kwamba yeye hapendelei kwenda hospitalini na kwamba Mungu wake atamponya, itakuwa ndo vipi? So tunaangalia baadhi ya jumbe hizo 0721 105 105 WhatsApp ujumbe kutuma tutasoma, na pia katika ujumbe wa kawaida katika nambari hiyo hiyo.
5, 1, 5.
Lakini pia kuna the short code ambayo ni 23814 ambayo hailipishi lolote ama chochote. Ukituma ujumbe kila kitu kiko shwari. Tuko YouTube live MBC TV na pia tuko Facebook live. Tuambie wewe ungeweza kuchukua msimamo upi? Anasema hello team Raushwa.
Hello.
Kama angekuwa ni mama yangu ningeambia wale relatives or a man of God to deal with her because I can't just sit there and watch my mother suffer. Betty from Nairobi.
Okay, Betty from Nairobi. Tuko na Ann anasema hiyo ni imani potovu, aende hosi ama I think akufe kama mwenye alishikwa Friday kwa imani kama hiyo.
Nafikiri akufe. Okay, hiyo sijaelewa ya Friday.
Okay, what happened on Friday?
I don't know. Hiyo.
Tell us.
Ama you had a Tegasikio that was kind of like, because Friday sikuwa hapa.
On Friday? Nope. It's not about the Tegasikia.
And I've not told you about Friday. Let me tell you about Friday tomorrow. Kwa sababu nikikwambia saa hii ita take a lot of time ya hii feedback.
Then uniambie tukimaliza feedback.
Yeah, ama nikwambie towards the end of the show, si ndio?
Yeah.
Anasema good morning Raushwa, I'm Naomi kutoka Nandi Hills. Kama ni mimi ningempeleka hospitali akiendelea kuponywa na Mungu. Hiyo laana sio halali kabisa. I will do what I'm supposed to do no matter the curse yenye amesema atakuachia.
Yep.
Yep.
Exactly, because sasa tutakapo tukiangalia akienda. Anasema watching live from, okay. Yes, watching live. Now that my lesson will resume at 9, blah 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 blah. You're not telling us about what you're talking about. Cha tuende kwa mwingine.
Okay.
Anasema anaitwa Sarah Blessed. Anasema faith is more important than seeking medication. But even though you have faith, now you should know that God works both supernaturally and in natural ways. Have faith, but also seek medication. Wokovu si ujinga. Anyway, watching from Nakuru, Peckers Building, fifth floor. Anaitwa Sarah Blessed from Nakuru, Kenlands. God bless you, brethren.
Thank you. Na uko na mwingine pale kwenye screen.
Anasema atukuze Yesu Kamiti and Rachel.
Atukuzwe sana.
Since the mother chose the faith, the kids only need to help her feel respected and support her faith towards healing, since it starts with the state of the mind.
Aha, ni maoni yake. Anasema ya kwamba the only thing those kids can do ni kufanya mama yake ahisi kuheshimika, kwa sababu sasa yeye ndiye alichagua ya kwamba akasema hataki kwenda hospitalini.
Support her in that faith.
Kwa hiyo kile ambacho wanaweza wakafanya tu ni kumwonyesha kwamba wanaheshimu msimamo wake na labda kuwa pamoja naye hapo katika safari yote hiyo, na wote waamini kwa pamoja, kwa sababu kuna mgawanyiko ya kwamba Mungu atamponya.
Yo.
Ndio maoni yake, kama nimeelewa kile ambacho amesema, si ndio?
Yep. Okay, ni vizuri pia ni maoni yako.
Morning Kamiti and Rachel anasema hili jambo ni ngumu sana, lakini kwangu mimi ningempeleka tu hospitali alafu niombe Mungu sana, na nikiendelea tu kuongea na mam kwa upendo mwingi, alafu nimwachie Mungu.
Good morning.
Baadaye hata akiaga siamini hii laana itanipata, sababu nimefanya kiungu. Jina langu ni Masi Nyambura kutoka kule Maragwa. Yeye anasema kwamba angempeleka tu akiongea naye kwa njia nzuri, na hata kama angemwachia hiyo laana haingemshika, manake yeye anaamini ya kwamba amekuwa akifanya jambo la kiungu.
Yeah.
Ndivyo anavyosema.
Sasa sikia huyo. Anasema good morning.
Good morning.
My brother was in that state also, alikuwa na blood cancer, but tulimpeleka cha lazima. Hata one day akiwa totally sick, when he was on the ambulance car, alichukua kisu na kukata watu juu wanampeleka hosi.
What?
Imagine. Na kufunga nyumba till tukachafua mlango.
Wakavunja nafikiri.
I think wakavunja mlango.
Wakapasua mlango.
Yes. I think alikuwa amefunga mlango ya nyumba mpaka wali have kupasua nyumba.
So ikabidi wakauvunje.
Yes.
Yes.
So anasema Proverbs 26:2, no curse without a cause.
Okay.
Yes.
So curse without a cause is not gonna stand.
Haitakufikia. Yeah.
Anasema good morning Kamiti and Rachel.
Good morning.
Mimi nitampeleka hospitali, maneno ya laana tutaongea kama amepona. Violin Kaluki kutoka kule Kisaju.
Yep. Maneno ya laana atani bless baadaye after amepona.
Okay.
Anaitwa Hilary Njeru. Okay, anaitwa Hilary Njeru anasema good morning.
Good morning.
Faith reminds me, faith, I think this faith reminds me about our topic yesterday, and indeed without action it does not please God. If it's obeying the mother, I believe we must have to join hands in faith without doubt, and she'll be healed.
Okay.
Yeah, and from Bahrain.
So waamini kwa pamoja.
So anasema waamini kwa pamoja and the mom will be healed.
Okay.
Waache kukanika kila mtu kwa side yake.
All right. Anasema I'm Eric kutoka Thika. For me, I'll take the risk and take my mother to the hospital. Ama to hospital for real. I can't wait and see her suffering and dying. Yet I know how she has really sacrificed katika kutulea. If the curse will get me, well and good, but I can't wait to see her dying. I'll be ready for that curse. Yeye anasema kama hiyo laana itakuja, mimi kama Eric kutoka Thika, ndĩmĩetereire ũguo, but hospitali ataenda.
Hautakaa hapa tukuangalie ukienda.
There you go.
Anaitwa Melibetis anasema happy new week Rachel and Kamiti.
Yes.
#Tegasikio. Sema that's quite a tricky situation. Taking her to the hospital is better than just watching her situation worsen. On the other hand, considering kuna curse in case you do that, if it would be me, I'd pray that the will of God will be done. Todoma
So ni kumaanisha yeye maybe
ako 50-50. Anasema kama ingekuwa yeye angeomba tu will ya God ifanyike.
ifanyike.
Yes, kwa sababu on this other side kuna curse, but on this other side situation yake ina worsen.
Haya, kuna mwingine ambao umewekewa pale, tuwekee.
Anasema faith is more important than seeking medication. But even though we have faith, I think nimesoma hiyo. Yes, I'm blessed.
No God works. Yeah, hiyo tulikuwa tumeisoma.
Yep.
Kuna huyu ambaye anasema #TegaSikio morning guys. Hapo hakuna cha siblings agreeing or the curses from mom, mother, alafu akampoint hivi. Utaenda hospitali. Yeah. Unakumbuka ushaona kamimi kana kuna kuwa na mama sijui anakuwa ameulizana nini na mchinku.
By fire, by force.
Alafu anasema kwa Kisapere, Shifo ganiria kairitu gaka. You have never seen that? Eh?
No?
Have you ever seen that? It's ai na venye ili trendingi.
Really? Ateganini kaini tukaka.
Tony no ndikamunya magego na ni mama mwenyewe.
No?
Yeah. You've never seen that? Ndakutafutia.
So anaambia hivyo mchinku? I haven't seen it.
So huyo amempoint hivyo hivyo, like wewe mama utaenda hospitali, hizo laana haziwezi kitu.
Wewe.
Mimi sitataka kujua kuhusu laana from my mother ama disagreements na my siblings. Utaenda hospitali mam, kesi baadaye. Jeff kutoka Emba anasema kesi baadaye, hospitali utaenda.
Tutafight later. Okay.
Uko naye?
Anasema good morning. Greetings from Inverness, Scotland.
Okay.
Okay. Anasema mwingine good morning Kamiti and Rachel.
Good morning.
Anasema as much as faith is very important, it is also important to know vividly that God uses doctors to heal. If I were the mom, ningempeleka hospital kwanza. No, if you are the daughter or the son.
Yeah.
Kama ulikuwa mtoto wake, ningempeleka hospitalini kwanza than live with the torment of her dying for the rest of my life. Anaitwa Hope kutoka Meru.
So yangempeleka tu. Anasema mwingine Exactly.
Tutadili hizo vitu zingine baadaye.
Anasema good morning Kamiti and Rachel. Kama ni mimi ningempeleka hospitali. Siwezi kaa hapo nimuone akiteseka. Biblia inasema laana, curse without a cause, kama vile ni vile ambavyo ameiandika kwa lugha nyingine, and probably maybe acha nisiende huko sana.
Yeah.
But yeye anasema kwamba laana kama hiyo haiwezi kukushika kwa sababu ulikuwa unafanya kitu ambacho ni kizuri.
Yeah.
Kuna huyu ambaye anasema hi praise God.
Amen.
Winnie hapa, kwa maoni yangu mimi ningempeleka mama kwa mchungaji amuombee kwa sababu si alisema Mungu atamponya, ningeamini pamoja naye. Tena alikuwa anawapa funzo la kumtegemea Mungu. Ni maoni yake.
Okay. Okay. Endelea.
You have no room to add something. Anasema hapa, hello team.
Hello.
It's really a dilemma to me, but I think I'll run for my own peace. I thank God for you all. Mary from Nanyuki. So what do you mean?
So peace yako ni kumpeleka hosi ama kutompeleka hosi?
Ungehepa home?
Oh, angehepa home.
Ni kama because anasema I'll run for my own peace. So I will run.
Hey.
So ni kana kwamba yeye angehepa tu akajikaisha labda mwenyewe, labda sijui kama ndivyo anamaanisha ama anasemaje, ila ujumbe wake ndio huo.
And then is that even an option?
I don't even know. Anasema akilala kuna ile ambayo inaitwa nusu kaputi ya spray afanyiwe, alafu daktari amtibu, akiamka hatajua kama ametibiwa. Kuna ile tunaita, yes, inaitwaje?
Makofi. Ndio, anesthesia.
Anesthesia, yeah. Alafu akinini atibiwe, akiamka hatakumbuka. Na anafanyiwa saa ngapi na hawezi leta nyumbani?
But sasa alafu kuna hawa siblings wenyewe hautawekea siblings pia anesthesia. It's only the mom.
Yeah.
Kuna hawa siblings wenye already washasema you cannot do that to her.
They are with the mother. She has agreed that God will come through for her na iwe hivyo.
Yep.
So how does that go?
Sasa tuone.
Hawa watoto waheshimu mama yao. And especially hawa wenye wanashindwa wakisema apelekwe hospitali. Kwani mnakaa aje? Si walifanyiwa mpaka family gathering and they had her akiongea wakati bado ako na nguvu. Waachaneni na yeye.
So agonjeke.
Amesema wachaneni na yeye.
So agonjeke.
Anasema ni Chris kutoka Narok.
Chris kutoka Narok agonjeke kwa sababu mama alifanya family meeting.
So anasema because aliwasummon na akawaambia kwamba yeye hataki kwenda hospitalini, basi waachane naye.
Is that reason enough? What would you do?
Si tusome kwanza hizi.
Ingekuwa wewe.
Si tunasoma kwanza nini? Tunasoma kwanza, unajua mimi ndio nimekaa up na hiyo story, so
Already ulikuwa uko na
mimi ni wa kusoma maoni ya watu.
lakini bado utatuambia what you would do.
Ni wa kusoma maoni ya watu. #TegaSikio. Tricky kiasi, but kama ningekuwa mimi ningeambia pastor aje amuombee kwanza, then after maombi nimchukue nimpeleke OC na laana haingenishika cause nimemtanguliza Mungu. Patricia Ngala kutoka kule Mombasa. So angeita mchungaji aje amuombee pale nyumbani, by the time anasema amen, anasemea kwa gate hospitali.
Kuja muombe. Wako kwa barabara. Okay.
Uko naye?
Anasema Proverbs 26:2, an undeserved curse can never come to rest. Send the poor lady to hospital. Anaitwa Apostle Isaiah kutoka Embu Kanyumbora.
Yeye anasema apelekwe hospitalini, hiyo ni laana ambayo haina mizizi na kwa hiyo haiwezi kamshika.
Yeah.
Nimeona kuna mwingine ambaye umewekewa pale kwenye screen. Let's have it.
Okay. Asema hi Rausha, ningempeleka hosi alafu nikimbie na sacrifice kwa pastor very fast avunje hiyo laana. Naitwa Lili kutoka Kirinyaga.
So hospitali, by the time anaenda kusema nauta kwa pasi zikutane sacrifice na maneno na sacrifice isimame.
Yeah. Tuende ni exactly.
All right. Anasema morning committee na Rachel, laana haiwezi washika, wampeleke hospitali, hiyo kasi sio kitu, hata God anaona.
Morning.
Esi kutoka kule Eldoret anasema kwamba hiyo ni laana ambayo haiwezi kuwashika kwa sababu hata Mungu anaona kile ambacho wanakifanya, wanafanya kwa minajili ya mama yao kuweza kupata nafuu.
Yeah.
Uko naye ama niendelee?
Anasema praise God.
Amen.
Anasema ningeomba tu Mungu until she changes her mind, but hata kama tunasali maombi yaandamane na dawa. Anaitwa Sarah from Meru.
Sarah from Meru unasema ya kwamba maombi yaandamana na dawa, and then you have someone else pale ambaye anasema ni
Yep. Anasema hello Team Rausha watching from Nakuru Pipeline.
hello concerning.
Concerning the Tegasikio, kwanza God help those who help themselves.
And the help is to take her to hospital.
There you go. But first of all, that idea, I have never agreed with it.
That statement, yep.
Okay, that is very, si maoni ya MBCI, but huwa ninajiuliza mara nyingi ya kwamba wakati unajisaidia ndivyo Mungu awe aje akusaidie.
Is it in, yeah.
Unajisaidia na nguvu za nani?
Za nani? Ni za God.
Ni wapi hapo ambapo kuna vacuum when you are helping yourself for God now to take?
That is when God comes in.
I think wangesema it's taking a step of faith and taking a step of faith in God, because I don't really get it. Sijui mbona huwa ninaifind, sijui ikiwa aje
Hiyo statement ya God helps those who help themselves.
huko kwenye unajisaidia minus him ndivyo kuja kupe backup ni wapi?
Niko like, I.
So I think ya kwamba it's all about taking a step of faith in God and God hands you victory.
Yeah. Okay. Now that you've said it, yes.
Jisaidie, Mungu akusaidie.
Now that you've said it that way, no, you can't help yourself without the help of the Holy Spirit.
Are you able to help yourself really? Because even the idea to do something, it comes from him.
Yeah. Yep.
Even that idea of taking a step to do something comes from him.
Comes from him. Yeah.
So mi naonanga ni kama inakaanga,
Iko nje kidogo.
sijui, mi ninasema kama Kamiti.
Iko nje kidogo. Come to think of it.
Good morning Kamiti, tell Rachel ako smart. Hey, tuko kwa nini na sasa hiyo sitasoma, huu ni yule.
Oh, ule wa nini?
Proverbs 26:2.
Wow.
Undeserved cars can never come to rest. Send the poor lady to hospital. Nafikiri umeisoma kutoka kule Kanyuambora Embu.
Ah, okay.
Uko naye?
Anasema anaitwa Ann, I would have respected her decision because of faith.
Because of her faith.
Yeah.
Okay. Hai, hao watoto wapeleke mama yao hospitali. Wasipofanya hivyo na afe ndio laana. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Pia utalaaniwa ikiwa umetenda mabaya bali sio wema.
Yep.
Benji kutoka Kitale. So anasema kwamba kwa sababu kumpeleka mama hospitali ni wema, kuna laana ambayo itawapata.
Tenda wema. Okay.
Uko naye?
Mary kutoka Magadi anasema walete daktari kwa nyumba.
We.
Yep.
Now that we don't want to go to hospital, let us bring the hospital home.
We will bring the hospital home.
Okay. All right.
Ujanja.
Hi, this is Dina kutoka Kaimosi. Kaimosi tulikuwa tunaiona Kaimosi Training Teachers College. Okay.
Ati, yani unakumbuka
Siku na vitabu vilikuwa zimeandikwa hapo nyuma, Kaimosi Training Teachers College. There is such a, yeah, Kaimosi Training Teachers College.
unajua
Tukisoma kule kuna vitabu ulikuwa ukigeuza hivi hapa unaona imeandikwa hapo chini. Kama ni mwandishi nafikiri.
yeah.
Tulikuwa tunaona hilo neno sana, Kaimosi Training Teachers College. Yes, I remember that.
Kaimosi kwa wapi?
Many years ago.
Atatuambia.
Haya, uko nayo?
Endelea.
Okay, hii imeanza kunipiga chenga kidogo hapa.
Okay.
Au, tutamaliza hizi. Hello Kamiti Rachel.
Hello.
Ingekuwa mimi ningemuitia daktari nyumbani juu alisema asipelekwe hospitali pekee. It's Brian watching from Makueni. Hutaki kwenda hospitali, hutaki kuwa na Medi, wacha tukuletee Medi nyumbani.
That's the point.
That's the point. So let's see. So yeah, anajaribu kuimagine kama alisema hataki environment hospitali, si ndio?
Yeah.
Sawa basi.
Tutakuletea.
Wacha tukusort tukiwa papa hapa.
Yes. Yes.
Haya.
Anasema good morning.
Good morning.
Anasema kama ni mimi ningemletea daktari nyumbani because I cannot stand niangalie our mama akiendelea kuwa mgonjwa.
Sasa mimi najiuliza swali. This is cancer. Kuna vitu tunaita chemo, radiotherapy. How is it possible to be done at home? It is not.
Impossible.
I stand to be corrected, but I think it's not possible.
I don't think it's possible.
Sindio? I don't think it's possible at all.
Kwa sababu I don't think it's possible.
Because hapo lazima at one point, hata sidhani inawezekana.
Una imagine kubebana na hizo machines nyumbani.
I don't think it's possible. And if it's possible, probably it's very expensive.
Ai.
I have never heard mtu mwenye anafanyiwa chemo home ama maybe radiotherapy home.
Very extremely. Yep.
So I don't think it's possible. Kwa sababu si unakumbuka tulikuwa na wewe last Friday but one, ile uhalisia ya breast cancer top 10 pale, akitueleza how alianza those sessions and all that.
Yeah.
So I don't think it can be done at home.
Yeah. Imagine akapona.
Ni kama dialysis. Is it possible to do dialysis home?
At home? I don't think.
I don't think so. But we stand to be corrected, okay? If it's possible and maybe you are a health, a practitioner, unaweza kuambia. Yes, we believe in God, but remember hata Yesu had a disciple who was a doctor. I recall I had a friend whose sister died because of imani hiyo ya aina hiyo. She suffered from kifafa and now the lady akazidiwa na akapelekwa hosi na the big sister mwenye alikataa hiyo imani. At last the lady died, but the family wakamzika public grave. In Proverbs it says, laana bila kusudi tosha haina nguvu juu yako.
Yeah. It's true. Anasema Huyo alikuwa ametext hiyo side ingine, anasema walete daktari nyumbani.
Nyumbani, okay.
Yes.
#TegaSikio Raushwa. Good morning, Kamiti Mrecho.
Good morning.
Salomo Airimo kutoka Matasi ya Ngong. I have learned heri nimpeleke hosi kesi baadaye hata my siblings wagenitenga. Have a nice day.
Yeah.
And then kuna huyu ambaye anasema nini? Anasema morning, mimi ningefuata upendo wake mama, ningetafuta waombaji na intercessors to pray for her.
Good morning.
Now that she doesn't want to go to hospital, na anasema ya kwamba God is going to come through for her, then nitafute waombezi niwaambie 24/7 in shift tuombee mama mpaka then imani yake ifanye kazi.
Yeah. Fanya kazi. But now what I'm asking is, yes, we have faith and it is true that God heals. But sio ndo reason yenye God ameweka hapo madaktari na amewapea hiyo knowledge so that God atawatumia madaktari na hiyo knowledge yao kutuponya.
Sasa yeye anaamini still without doctors you can get healed. Is it true or not?
But yeye kwani haoni anaenda akikuwa mgonjwa?
Is it true or not?
It's true, but pia angalia logistics.
So yeye anaamini sasa, so ye sasa unajua mambo ya faith ina logic. Sasa
Okay, but usikuwe na very
unaona? Because kama yeye labda anaweza wa challenge waulize, what would you say about Abraham wanting to sacrifice his son?
not easy one, but hiyo acha nikwambie, do you know why it made sense?
Did it make sense? Kama angeambia mama yake, mama Isaac, ya kwamba nimeenda kuchinja mtoto,
Do you know why it made sense? But unajua mbona ili make sense? Jua vile alipata huyo mtoto, like venye alipata huyo mtoto in the very first place.
na wewe venye ulipatikana, was it not a miracle?
It was, but angalia vile Isaac alipatikana, it's different.
It was. So unaona, it is, yes, but matters of faith, and I'm not saying that I'm supporting her, but I'm just asking, a challenge.
And then,
Now even events in the Bible whereby things seemed totally, things were like, it doesn't really make sense.
but she's getting worse. Alafu kwa hizo zetu tunasema kina Abraham, God speaks.
Unaona? So who knows, like probably God has spoken to her.
God sent angels. Atuambie kama kuna angel amekaa amemwambia
Definitely she will say yes.
God ameongea kabisa kabisa, umesikia amesema ukae tu nyumbani atakuheal.
Yeye akisema yes.
Kama amesema ni sawa.
Anasema akisema yes hata kama wakati hakujaongewa.
But mama, auoni unaenda ukienda, like, are you not seeing?
Na yeye akwambie we don't walk by sight, we walk by faith. So by sight si hata Abraham kwani alikuwa amefikisha miaka ngapi?
Haya.
Si angeulizwa, Mothe, hatunangojea nini? Ah, that's okay.
Ai.
But still God came through. So okay, I'm not supporting, I'm just asking. Akiamua kuwa challenge hivyo.
He, ni sawa, tunaweza incorporate zote mbili.
Yeah. Ukisikia Mkenya amesema hey, ah, ah.
Jambo imekuchenga is bad.
So but anyway, acha tusikie maoni hapa. Hello Kamiti M Rachel.
Hello.
Hiyo curse haiwezi shika mtu. Ni wampeleke hosi, alafu kwa hiyo imani yake atapona. Faith without action is dead.
Dead.
Dennis kutoka wapi? Embu. Wampeleke kwa Benny Hinn. Atapona.
Hey, okay.
So in other words anasema kwamba they take advantage wa mrashi huko.
Wise. Wise.
Uko naye ama niendelee?
Wise person.
Uko na wow powerful, let's have that.
Anasema, Yes, so powerful tega sikio, such curse cannot get you. Ningempeleka hosi kama mbaya mbaya. Ni Sam Blessed kutoka Embu Kanyumbora, be blessed.
Okay, I think akarudi tena.
Yep. Mwingine anasema, yes, mwingine anasema good morning.
There was something you were saying. Okay. Good morning.
Faith without works is dead. Have faith, but still take her to the hospital. A curse without a cause cannot manifest. Anaitwa Rosmaina kutoka Karen End. But sasa unajua ametuambia zote mbili. Ametuambia faith without action is dead. Okay? So amesema have faith.
Imani bila matendo imefanya nini?
Imekufa.
Yes.
Alafu anarudi anasema but still take her to hospital because a curse without a cause cannot manifest. So where do you stand?
So I think anasema hapo kwa faith without action is dead is that the fact that you have faith but you don't want to go and seek treatment, your faith is dead. Because probably through seeking treatment, God is going to come through those doctors and through probably that chemo and that radiotherapy, and those cancer cells will be done away with.
You're taking a step of faith. Okay. Yeah.
So the fact that you are at home, yet hospitals are there, so hapo I think ndipo anasema faith without is Tumeelewana?
Without action. Dead. Okay.
Tega sikio. Wapange hadi dakika ngapi? Wacha nikimbie sasa. Juu tukienda break tunataka kurudi na ding ding ding. Wapange fasting ya siku 3 na Mungu atamponya ama atawaelekeza la kufanya. Wairimu kutoka Juja, wewe.
Anasema good morning.
Good morning.
Hapo mimi ningetumia akili ya kuzaliwa na masomo na hekima.
Anasema hadi mimi ni kumpeleka hosi.
Okay.
Very fast.
Amezicombine. Here, here, masomo here, here.
Anatumia akili ya kuzaliwa na masomo na hekima pamoja.
And hospitali mama. There you Call for a counselor to talk to her. Pray, then when she agrees, take her to the hospital.
So amekataa kusikiza watoto, atasikiza therapist. Makofi.
Maybe.
Continue.
Anne from Thika, good morning. Mimi ingekuwa ni mama yangu ningempeleka hospitali atibiwe. Mimi singekubali akae akiwa mgonjwa. Sioni laana ingenipata hapo. Naona hizo ni maneno tu.
Okay, continue.
Ndivyo anasema. Hatutaweza kumaliza hizi zote. Sasa hii mbona imeanza kuniambia ni select vitu? Sikuwa nataka kuselect. How does that work? Peter. Nimetuma neno huku. Sasa ninaenda kufinya ina select.
Aya, wacha nione hiyo huku kabla haifai fanye ile mambo.
Yeah.
Okay. Sasa umeselect hiyo na vile utasikia tu mwelekezi 1 minute akituambia.
Umeweza? Thank you. Sasa si ungenionyesha what you have done. Okay. Anasema hi Kamiti and Rachel.
Hi.
Hiyo ni imani potovu. Yesu alisema mgonjwa anahitaji tabibu. Tena Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Aende hosi. Hiyo ni nini? Also dialysis, chemotherapy and radiotherapy is impossible to be done at home.
Ndio ni.
Sikuwa nataka kusoma hiyo neno ameweka hapo. Anasema hi Raushwa, cancer treatment is very painful and it has a lot of challenges.
Okay.
One need a lot of support and love. Very many people start and don't finish. I'm Catherine from Mlolongo, a cancer survivor. So in other words, what are you saying? Do they take her to hospital or not? And we thank the Lord that alikuheal.
Yeah.
You're a cancer survivor. But what are you really saying?
I think anasema apelekwe hosi but apewe a lot of support.
Yeah. A lot of support.
Probably anakataa kwenda kwa sababu it's painful. It has a lot of stress.
And maybe anajiona ni kama ako solo.
Yeah.
And the fear of losing the husband. And that's where the aspect of a counselor also comes in.
Yep. Yeah.
Umeiona kwenye naingilia? 50 seconds, hata sitasoma hizo zingine.
Okay.
So, twende break.
Sawa.
But mi naweza nika agree ya kwamba a curse without a cause.
Haiwezi kufikia.
Definitely, because what they are doing is for her well-being.
Yep.
Okay? It's because they love, they're doing it out of love.
Out of love.
You know? And also, our God is a God who reasons.
Yes.
That is why we are also able to reason. And God is a fair judge. Ukiniuliza, that God is a very fair judge. You know, is it possible to add us even 1 minute? Is it possible? Please, so that we don't, ni vibaya sana kuacha vitu half baked and najua tutakata FB and YouTube.
Yeah.
So I'm thinking, see, God pia huwa ana reason, and that is why we are able to reason.
Yep.
So for me, ninge incorporate aspect ya counselor, prayers, but also making her understand the importance of us taking her to hospital.
To hospital.
Even if at first tunaweza enda hata kama ni PGH, tuongeleshe daktari mwenye anaweza kuja nyumbani physically, bila sindano, bila dawa, just to come and talk to her.
Yeah. Amuongeleshe tu. Yeah.
I'll use all the avenues possible, pastors, uncles and aunties, nimwambie, unaona hatuja kupeleka hospitali, but tunaleta hawa watu so that at least uelewe why we want to take you to hospital.
Uelewe. Also, you remember there's a time we had a cancer survivor here na akasema anaendanga kuongelesha watu wenye wako na cancer because most people ukijipata uko na cancer, the first thing you think is, "Eh, I'm gone." But when you see someone who had cancer, now she is a survivor, unakuanga na, ah, kumbe mtu anaweza kuwa na cancer na upone. So probably yeye already ako na stress ya my husband had cancer na gone.
And even the siblings who are siding with her is because they lost their father, so they are having that fear.
So, yes, of that fear.
What if we end up losing our mother?
Exactly. We lose this. Exactly. So
What they don't see is that she's deteriorating day by day.
So anaweza letewa a cancer survivor awaongeleshe.
Exactly. Kwanza sasa hata sijui tulikuwa tunatafuta nini, points nyingi.
You see? Aletewe tu cancer survivor amwambie, ambie unajua nini, I was worse than you.
Hata mwenye alikuwa amefika stage 3.
This is what I did. This is what I was eating. This is how I went about it. So that would work. For once tumeagree kwa hii kipindi.
We close that chapter. Wow, we close that chapter.
This year is going well.
Au, we close that chapter.
Hallelujah.
Ama tumaliza show nikupeleke. 'Cause yo, sikuwa nimefikiria hiyo aspect ya cancer survivor, bringing them, wamwambie mimi nilikuwa nimefika stage 3 and even their photos, hii ni chemo, ona venye nilikuwa, niangalie sai.
Nini? Yeah.
I think that will make her know, oh, so it is not a death sentence.
Yeah. Sentence, yes. That would work. Toppings. Nyam chom. Thank. Kubali tu. Kubali ndio top.
What? Ah, tukienda si nitalipa na wewe ulipe. You know, it will really work.
Surely. Nyam chom.
Of We go ask and then everyone to suit their bill.
Then you Sawa, so that is it.
Mwezi iko corner. Talk to me in August. I'll buy you. August the 7.
August.
God akituweka hai.
By the way, unajua you've said that na nikakumbuka last year kuna siku kwangu nibaie samaki.
But you didn't remind me. So ilipita, that one is done.
Ilikuwa lini?
Now August 7.
So mbona aya, neka tu reminder sasa.
Remind me. I'll buy you chom.
Unaona sasa tukiongea August date 7, choma na toppings pamoja.
Weka, I'll buy you. Yeah, see, just all I have to do is to take you, we eat, and then kila mtu ajisort.
Okay. Chill.
Perfect. Date 7, me and you, choma. So ni kusave tu kidogo kidogo.
Aya, sawa. So
So nini, budget,
per DM.
Goshen.
Maji Goshaning
Tupeleke break. Tunakata FB and what?
And Facebook.
And Facebook.
Ati Goshen.